Kinachoendelea mpaka sasa hivi, kinachoendelea sasa hivi ni serikali tu ipigane yule mama apate haki yake.
Ili aweze kupata haki yake. Kinachokwamisha sasa asipate haki yake ni nani, katika ngazi gani? Mama ashaenda wapi na wapi?
Hawajawahi kuongelea hilo swala.
Mm.
Hapana. Mimi sikuwahi kuletewa lalamiko na huyu mama au na huyu baba kwamba kuna ugomvi.
Mm. Mm.
Ugomvi umekuja kutokea sasa.
Mm. Sasa hivi ndio ugomvi umetokea.
Na nausikia kwenye hii barua niliyoletewa.
Mhm.
Hawajapitia kwangu hata siku moja. Sijapata hiyo taarifa.
Barua inasemaje?
Mimi barua kani nilisoma, mimi nililetewa tu barua kwamba peleka, kwamba anatakiwa ofisi ya kijiji, baraza la usuluhishi kijiji.
Ulifikisha. Mm. Anayetakiwa ofisi ya kijiji anayetakiwa ni nani sasa?
Ni huyu baba. Anaitwa Chemli, anajitaga Chemli. Nyumbani kwake ni hapo, nyuma ya hiyo nyumba.
Sawa, tutafika.
Kwa hiyo kweli lingine mimi siwezi nikasema uongo wala siwezi nikadanganya chochote. Labda tuondoke tufike pale,
Mhm. Yes.
mimi na nyie mumhoji naye aongee naye. Huwaga bahati nzuri atokage nyumbani, kila saa yuko nyumbani kwake.
Eh. Sawa.
Akiondoka akikosekana, labda atakuwa amepata taarifa mnakuja.
Sawa. Huyu mjane anaitwa nani?
Anaitwa, mimi namtambua tu kwa Mama Eliza, anaitwa Mama Eliza Matiasi Medimito Malia.
Maria.
Na huyu baba anaitwa Chemli Medimito Malia. Yeye
Wana watoto wangapi?
kweli siwajui, maana wale watu wameishi pamoja na mdogo wake huyu Chemli, wameishi huko tu, kwa sababu hao walikuwa na wanapigwa ile nani ile ya sikutaki sikutaki. Kwa hiyo akawa anaishi na familia yake mjini. Akaja akafariki ghafla. Yule mama akaendelea tu kupambana na watoto wake mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi yule mama bado anaendelea kupigania familia yake, na bado familia yake inaendelea kuongezeka. Ila sasa kilio sasa yule mama, niwafanyeje, niwapeleke wapi, nifanyeje watoto wajukuu niwafanyeje?
Eh.
Asante sana baba,
Na hata majirani si watakuwepo, si watawaambia.
Mm. Mm.
Sasa ndio maana nikasema kwamba mtu unaruka huku
tunakushukuru.
Mm.
unarukia kule.
Mm.
Sasa mimi nikaona kule wananisumbua. Kile kinachohusika kama ni pale wewe unajua kwamba nimekunyanyasa, basi lete watu wakaone pale.
Mm.
Waona ni jinsi gani nimemnyanyasa.
Kwa ajili na hiyo wanaosema ameunyanyasa, pengine umemnyanyasa kwenye nini? Hicho kinachosema, yani kwenye eneo, kwenye nyumba, kwenye nini?
Asielewi. Yeye anasema sehemu nilikoweka mimi makasi yangu ni kwa mume wake.
Mm. Kwa marehemu mume wake.
Yeye ndivyo anavyodai.
Na marehemu mume wake ni mdogo wako, kaka wako?
Ni mdogo wangu. Na wakati mimi nikifanya makazi yangu kule, yeye yupo.
Mm. Mm. Mm.
Na hata huko nimemzika mke wangu na mtoto wangu nimezika pale.
Mm. Yeah.
Sasa huko anasema kwamba eti ni kwa mume wake, wakati mimi mke wangu akifa mume wake ipo.
Mm.
Sasa kama ilikuwa ni kwa mume wake, ingewezekana kweli mimi nizike pale?
Na hapo ambapo mume wake kazikwa pia ni kwake ama ni kwako?
Ni kwake.
Ni kwa mume wake kule.
Ni kwake huko sasa kwa mume wake alikozikwa.
Mm.
Na mimi nikamzika mke wangu sehemu yangu ambayo mimi ninajua kwamba ndio eneo langu na ndio makazi yangu. Na nikapajenga tangu mwaka wa 81, mimi tayari nimeshaanza ujenzi kwenye maeneo yangu.
Kwa sasa hivi hapo yuko nani kwenye hiyo nyumba unasema ambayo imeachwa, pengine yuko wanaishi na nani sasa ambapo alipo?
Yeye sasa yeye baada ya hapo kwa mume wake, baada ya mume wake kufa, anasurura kule Arusha.
Mm. Mm.
Hakai tena pale.
Mm.
Yaani pale maana yake ni mahame. Hata ukienda utakuta ni mahame.
Mm.
Utaona kwamba pale hakukai watu. Hata nyumba imesha bomoka bomoka, na pia ukiangalia asilimia kubwa, yani pale ni utaona kwamba hapakai mtu. Yani utafikiri labda huku watu wamehama miaka na miaka.
Kwa nini yani ameondoka sasa? Kilichofanya akaondoka ni nini?
Yes, sikiliza kuondoka kwake.
Akakimbia? Mm.
Ye kabla, yani kabla wakati hawajaoana walikutana huko huko Arusha.
Mm. Arusha, sawa.
Sawa?
Mhm.
Na mume wake akaja akaishi naye, alafu akaja akajenga hayo hiyo nyumba unayosema mimi nakwambia wameiacha.
Mhm. Mm.
Maana yake mume wake alipofariki akaenda kule Arusha kwake, akaenda akakaa huku.
Mm.
Mimi sijamfukuza.
Mm. Mm. Ana watoto wangapi? Mama Eliza ana watoto wangapi?
Kwa kweli watoto anao kama sikosei, mmoja ni wa kiume na kama na wa kike kama sikosei sijui ni watatu.
Mhm. Mhm.
Wajukuu pia?
Mimi sitajua kwa sababu hata alipooza huyu mtoto wake wa kwanza hakunishirikisha.
Mhm.
Mimi sitajua hata mtoto wa yeye mtoto wa kiume ana watoto wangapi, wala sitajua mtoto wa kiume wa kike ana watoto wangapi, kwa sababu tangu mume wake amefariki hakunishirikisha chochote. Unanielewa? Yeye baada ya kuzika wewe aliishia Arusha
Pana miaka mingapi baba toka ndugu yako amefariki mpaka sasa?
tangu 2010. 2010.
2010, 2024.
Yes. 2010. Na mimi huko nimeshajenga 81 kwenye makasi yangu. 81 sasa ujenzi. Na mke wangu alikufa 2008. Mwezi wa 12 nikamzika pale. Mtoto wangu akafa mwaka 2021 nikamzika pale. Sasa yeye anasema maeneo yale yote niliyojenga na yote niliyozika ni kwake, ni kwa mume wake. Sasa hebu niambie, wewe sio usumbufu?
Na haya maeneo wakati yani pengine mnapewa au namna ambavyo
Sio kumepewa. Mimi si ndio mhusika wa pale.
eh,
Je, sasa tapewaje wakati sasa mimi ndio mhusika wa boma lile na mama yangu yeye sasa ndio mimi ndio mtoto wake mimi.
eh,
Sasa yule ni mdogo wangu na mdogo wangu sasa ina maana asiye ingenipa yeye ni mzazi wangu ambaye ndio ingenipa.
mm, eh, eh, eh,
Yeye na maeneo yale sasa kwa sababu nimepewa sehemu ile nikaanza ujenzi 81 na maana yeye akaja akaoa wakati ni mdogo kabisa. Akaja akaoa ndio akapewa eneo ambalo ndio mwisho kwa mamangu mimi, nikamwacha huko mimi, nikahamia sehemu yangu.
mm, mm,
Unanielewa?
mhm.
Sasa ile sehemu niliyohamia anataka yeye aseme ni kwa mume wake tena.
Na kabla mume wako hajafariki, yani mdogo wako kabla hajafariki, yani kuna mlisha kukaa mkasema hapa ni hapa na hapa na hapa ni kwangu, hapa na hapa ni kwako?
Anaelewa, ndio maana sasa akajenga sehemu ile baba.
Mm,
Sasa si alijenga sehemu ambayo ndio sehemu yake sasa.
mm,
Yeye na mimi nikajenga sehemu ambayo ndio yangu.
mhm,
Sasa hataki kuona kule ni kwake, anataka kuona tena kule kwangu ndio kwake.
mm,
Sasa hebu niambie. Na mimi nimeshajenga, na mimi tena nimejenga hata kabla yeye hajaolewa.
mm.
Yeye amekuja akakuta mimi nishajenga kila kitu pale. He? Sasa anaposema ni kwake au anasema ni kwa mume wake, hiyo nitamuelewa nini? Sitaelewa, ni kichaa.
Hayo basi, sakata hili ni sakata ambalo moja kwa moja limefikia mwanaharakati Janet Mlege, anazungumzia jambo hili kwa undani zaidi. Naam, katika hili jambo baada ya kutokea kile sakata, najua katika ofisi na ngazi hizi mara nyingi mnashughulika na haya mambo sana, mara nyingi hili unalizungumziaje, na pengine limefika mezani kwako katika mlengo upi, na unalipokeaje na unalizungumzia vipi kwa hili jambo kiujumla?
Asante ndugu mtangazaji. Sakata hili kwa kweli linaonekana kwamba kati ya hizi familia mbili zimeachana, kwamba hazina ushirikiano kati ya shemeji na yule mjane, kwamba hawajawa na ule umoja, na tunaamini kwa jamii ya Kitanzania au maisha ya Kiafrika hasa Wachaga ni kwamba kunakuwa na mwenyekiti wa ukoo.
Mm, mm,
Na maana hili jambo lingekuwa limefika kwa mwenyekiti wa ukoo, kwa namna tulivyolifuatilia na kuliona, ungekuta limeisha na limeleta amani.
mm,
Lakini tunaona kuna mwanya umeachana hapo katikati.
mm,
Na kwa maelezo ukifuata upande wa shemeji, analalamika kwamba kuna mtu aliyoko pembeni anamchochea shemeji yake.
mm,
Kuanzia mume afariki mpaka sasa ni kuanzia 2010 mpaka sasa ni karibia miaka 10 na imepita.
mm,
Kwa hiyo unaona kabisa kuna shida mahali.
mm,
Lakini nini kifanyike? Tunaiomba serikali hizi za mitaa zinazopewa mamlaka na serikali kwa ajili ya kusaidia jamii inayozunguka, ambao wao ndo wanaowajua zaidi wale wananchi, zaidi ya mahakama, zaidi ya wakuu wa wilaya au zaidi ya wakuu wa mikoa, watende haki zao sawa, yani watende ile haki ya mwananchi sawa sawa.
mm, mm, mm,
Wanaposikia changamoto kama hii, waifuatilie kwa karibu, waite ile jamii zile mbili zinazokinzana na kujaribu kuleta amani, kwa maana hapa wanaohangaika na kuumia ni watoto, lakini si wale watu wawili. Na mimi naiomba serikali ya kijiji, hasa lile shauri limeenda ardhi ya kijiji ya Kibosho, lakini kwa mwenyekiti wa mtaa halijafika, ambaye ndo anawajua watu vizuri. Basi kabla ya kuvuka ngazi moja, basi lirudi kwenye sehemu husika kule chini, lipewe baraka, alafu liende juu, ambapo huenda lingekuta limeisha zaidi kuliko hii inaonekana inachochea kwamba mwenyeji shemeji analalamika kwa nini limevuka kitongoji likaenda kata. Ina maana kuna mtu aliyoko nyuma yake, kwa hiyo anatamani lirudi kijiji ili waekane sawa na kuleta amani.
mm.
Bado anaipenda familia yake.